Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu na wadau wa taasisi ya vijana wa Ansari popote pale walipo Tanzania na nje ya nchi hii, napenda kuchukua fursa hii kutoa tamko rasmi lililotolewa leo na Baraza la Fatawa likishirikiana na idara mbili kuu za Markaz, nazo ni idara ya misikiti pamoja na idara ya ustawi wa jamii. Ndugu zangu Waislamu popote pale mlipo na wadau wetu wa taasisi, kutokana na hali hii tete iliyojitokeza hivi sasa ya ugonjwa wa corona COVID-19 na tahadhari zinazoendelea kutolewa na serikali, Baraza la Fatawa kwa kushirikiana na idara mbili hizo na zimetoa tamko lifuatalo, na hii ni katika kuunga mkono juhudi zinazofanywa na serikali katika kupambana na maradhi haya mabaya. Kwanza, kusitishwa rasmi kwa sala zote za tarawehe katika kipindi cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani katika misikiti ya taasisi, na maimamu watatakiwa kuwahimiza waumini kutekeleza ibada hiyo ya kisimamo cha usiku wakiwa majumbani. Mbili, misikiti itaendelea kuwa wazi kwa swala za jamaa na Ijumaa kwa kuzingatia masharti yafuatayo. Sharti la kwanza, viongozi na maimamu wanatakiwa kuzingatia maelekezo ya wataalamu wetu wa afya kwa kuchukua tahadhari ya kujikinga na maambukizi ya corona COVID-19 pamoja na kuzingatia taratibu zifuatazo. Pili, kutia udhu majumbani kabla ya swala. Tatu, kuosha mikono kwa kutumia vitakashi maalum kabla ya kuingia msikitini. Nne, misikiti yote ya taasisi isafishwe na kutumiwa vitakashi maalum. Tano, hutuba za Ijumaa ziwe fupi zisizidi dakika 10 na kalima baada ya swala zisizidi dakika 5. Sita, swala ziwe fupi. Saba, kuvaa barakoa unapoingia msikitini. Nane, kutoruhusiwa kukaa au kulala msikitini mara baada ya swala. Tisa, msikiti kufunguliwa na kufungwa muda mchache kabla na baada ya swala. 10, kutolewa nasaha za mara kwa mara juu ya kuchukua tahadhari ya kujikinga na maambukizi ya korona kupitia wataalamu wetu wa afya. 11, kuzuia kufungisha ibada ya ndoa ndani ya misikiti na badala yake waumini wanashauriwa kufunga ndoa majumbani mwao wakiwa ni idadi ndogo kadri inavyowezekana, kwa kuzingatia pia maelekezo ya wataalamu wetu wa afya juu ya kujikinga na maambukizo ya korona. 12, idara za misikiti na idara za hisba zifuatilie na kuhakiki utekelezaji wa tamko hili, na endapo itatokea msikiti kwenda kinyume na masharti hayo, basi msikiti unaweza kufungwa na mamlaka ya taasisi. Kinga ni bora kuliko tiba. Mwisho, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu na atuhifadhi na kila balaa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Tamko hili limetolewa na mimi Salim Abdurrahim Barahian, mudir Markaz Kuu, ikiwa ni leo siku ya Jumamosi tarehe 18 mwezi wa 4 mwaka 2020, sawa na mwezi 25 Shaabani mwezi wa 8 1441 Hijiria. Wabillahi at-tawfiq.